Vile Najma ndio anatakiwa amlani Haruni.
Yule Najma hana makosa. Kwa sababu Najma sasa hivi amefungiwa ndani. Kwa kupata nafasi ya kutoka. Alikuwa akija kisimani, baba yake anamchotea maji mwenyewe, anamletea kuni. Hakupata nafasi ya kutoka nje. Sio kosa lake Najma.
Yaani anafanya vitu vyote kwa ajili ya mwanae tu asikutane na Haruni.
Eh, sasa hivi amemfungia.
Sio kweli bwana. Wewe unasema yote hayo kwa sababu unajua kabisa Najma ni rafiki yako, ndio maana unamtetea.
Mimi simtetei. Nachokwambia hiki ni ukweli.
Sasa wewe ilikuwa ndo wewe hapo, usipokutana na mimi kweli utakubali?
Ah, mna siwezi kubali mna wewe tena.
Sasa je, wewe unajua fika kabisa Haruni ni rafiki yangu mimi na ni rafiki yako Najma.
Ndiyo nalijua hilo.
Ili mradi tusionekane sisi ni wasaliti upande wao, basi sisi ndio tuwe viunganisho kuunganisha penzi lao. Kama hiyo ukweli unaniambia kama ni kweli, lakini ila kama unamtetea rafiki yako
Ah, unajua baby, mimi sifanyi hivyo kwamba namtetea rafiki yangu, hapana. Anachoongea Najma ni kitu cha ukweli. Sasa hivi anafungiwa ndani na Haruni hajui kama yule anafungiwa ndani. Asifikiri kama kamtenga, hajamtenga bado.
ila unatakiwa kitu kimoja, umwambie rafiki yako, ukae naye.
Eh.
Hata mimi vile vile natakiwa nikae na Haruni, nishauriane naye, tuzungumze naye. Ili penzi lao liendelee kudumu.
Mimi nitakaa na rafiki yangu nitaongea naye.
Kweli.
Eh, kweli.
Basi sawa, na mimi nitakaa na Haruni, nitazungumza naye, ikiwa sawa atakuwa taelewana wenyewe. Sio kama hivi, najua Haruni ni rafiki yangu sana, tena zaidi ya ndugu na zaidi ya rafiki. Yaani ni swaiba yangu mkubwa sana hapa kijijini, hata mtu mmoja asiyotambua. Ni Jeli Haruni, Haruni Jeli.
Eh. Haruni, Jeli.
Umeona eh? Halafa Najma, Najma Halafa.
Najma, Arafa.
Umeona?
Ndiyo.
Ndio hivyo. Ila na wewe sasa hivi unapunguza sana kutunza hivi nyumbani, mtafuti.
Mimi nakutafuta. Siku ile nimekutana na shemeji, nimekuja kwenu ananiambia haupo, nikampa ujumbe. Ananiambia naenda maskani, ukimwona mpe ujumbe.
Sawa, alinifikishia mke wangu, ndio maana nikafika hapa.
Usiseme nimekutenga, mimi sijakutenga baby.
Basi sawa, kama kweli unanipenda mimi, nichue. Basi sawa.
Mambo zenu.
Kamsalimie jogoo.
Kamsalimie jogoo. Hivi wewe ni mwanamke shupavu sana hapa kijijini kutembea na wanaume za watu eh?
Wewe kutembea na Dibai kweli wewe?
Dibai, lakini mimi mbona sitembei na Dibai?
Hey, Dibai!
Hey, Dibai!
Sura ilivyompalama.
Shoga, hebu muangalie kwa vikono vyake. Ana magaga, umeona? Wenzako magaga anakaga miguuni, lakini mwanamke jinsi gani ulivyokomaa, magaga amekuja kukaa kwenye mikono. Umekomaa wewe.
Yaani kakomaa uso mpaka mikono.
Lo!
Eh?
Alafu
Akimshika mtu anamkwalua.
ala, wewe umemwona Dibai mgongoni huko? Kachuni kachuni kachuni, nilikuwa namtafuta nani kumbe yeye. Mbona mikono yake ilivyo?
Mwanamke una haya wewe, usiojua vibaya, mjarana wewe. Eh?
Alafu shoga yangu, mwenzio kutwa nzima enda kushinda ukweni. Kutwa nzima yote njaa. Kwani upiki? Kwani upiki?
Si unajua pale kuna mashamba shamba mengi tena anajisogeza karibu karibu.
Shoga twende.
Mwanamke asiokuwa na haya wewe.
Twende shoga yangu, maana ukishaongea naye sana huyu tutafeli katika mitihani yote.
Drasula Drahmani. Yaani yatamshinda hapa kijijini maana kila ukikaa Najma Najma.
Anajifanya yeye ndio kila kitu.
Amekuwa nani eh? Anipishege huko.
Maji mashoga yangu. Sasa mwezi mmoja Haruni haonekani hapa kijijini.
Hata sijui niongee nini alafu. Mimi mwenyewe nashindwa hata jinsi ya kuanza na wazaji. Ila yule shemeji yangu yule Jeli yule kasema anaenda kuulizia huko na kushindaga shindaga sana Haruni. Anaweza akanigia labda akaja kunigia taarifa yoyote nzuri maana
Hata hujasikia tetesi yoyote kwamba mtu anataka muona?
Sijasikia popote, sehemu yote sijasikia.
Yote umesababisha wewe. Kipindi Haruni ana matatizo hukwenda kumsaidia.
Hivi nafikiri ningetokaje na mzee kama huyo alishanizuia? Aliniambia sitoke kwenda sehemu yoyote. Ningewezaje kutoka? Kisimani anaenda mwenyewe. Shamba anaenda mwenyewe. Aya, ningewezaje kutoka? Na matatizo aliyomkuta mama yake. Ndio ukichangia ndo anazidi kunivuruga basi.
Sipati picha huko Haruna aliko. Atakuwa anahisi vibaya na hivi kwenda kumwangalia mamake hukwenda, mpaka matatizo yote yanatokea hukwenda. Namuonea huruma sana. Cha kufanya ni kumwomba Mungu tu arudi salama.
Kwamba tu Mungu arudi salama maana muda sasa sijamuona. Sio atakuwa salama.
Mama yake mazingira aliyopotea kutatanisha sana.
Maisha yangu ni kama hadithi. Ingekuwa kwenye kitabu, basi kila mmoja angetamani kukisoma kitabu hicho. Ingekuwa ni simulizi, basi hata viziwi wangepata kusikiliza simulizi nzuri ya mtu aliyepitia vigumu katika maisha yake. Ni nani atakayemwambia baba pindi ataporudi nyumbani kuwa viziwi hawakupata kusikia wala vipofu hawakupata kuona? Ni sawa na samaki aliyegawanywa na mvuvi, aliyetupa nyavu yake kisha akawagawa sokoni kwa mafungu.
Unajua sisi ni vijana na vijana tunapitia wakati mgumu sana katika maisha yetu haya. Ila siku zote binadamu tupo kama vidole, hatulingani. Hata shida zetu vile vile hatuwezi tukafanania hata siku moja. Labda nizungumze, twende kwenye mada kuu. Haruni jamani, ndugu zangu, unajua Haruni anapitia kipindi kigumu sana katika maisha yake. Nadhani hamna hata mmoja asiofahamu kwamba Haruni hana baba. Nadhani juzi juzi hapa tu mama yake wenyewe mmeona jinsi mazingira yake halisi yalivyo. Vile vile Haruni alikuwa anategemewa sana na mama yake. Haruni ndo kila kitu katika familia yao. Ndugu zanguni, mpaka sasa hivi ninapozungumza na nyinyi, mimi nishafanya uchunguzi kote kijijini. Haruni hayupo, haonekani. Na Haruni sio kawaida yake kukaa siku hii moja bila kuonana na mimi au mimi na yeye kuonana. Tukaongea, tukabadilishana mawazo, tukafanya mijadala yetu, mradi maisha mengine yaendelee. Nadhani kama mnavyojua vile vile Haruni sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu, ila sasa hivi imefika wakati mpaka anasema hii imetosha, bora nije kuwafikishia na nyinyi ndugu zangu ili mtambue tunasaidiana vipi ili mradi Haruni tumpate.
Unajua ndugu yangu, hapa sasa hivi tuache maneno, tuweke maneno pembeni. Tunachohitajika tuwe kitu hichi kimoja, tufanye jitihada za kumtafuta Haruni kokote pale aliko, ili mradi tumrudishe Haruni. Mimi najua sio akili yake Haruni. Tuache hivi, yani tuache haya maneno pembeni. Mimi naamini tukiwa pamoja tunaweza.
Mimi na imani ili tufike kwa tunapokwenda sio lazima tuende mbio. Cha msingi sisi tudili na ili letu kusudio la kumtafuta Bwana Haruni.
Haswa kabisa. Unajua ulichoongea vile ni point. Ndio maana hata siku zote wanakuambia vipi wahenga, fikiri kabla ya kufikiri. Kwa hiyo sisi hapa tujue tunapata vipi, changamoto zipi, tuchanganue ubongo wetu ili mradi tumjue Haruni tunamrudisha vipi hapa. Na yuko wapi, na kaelekea wapi, na kwa nini kaenda.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Ila nadhani ndio jibu lenyewe. Sababu mimi mpaka sasa hivi nikikwambieni kuhusu mama yake Haruni mtashangaa sana. Yule mdogo wangu Melina kaniambia mwenye kwa mdomo wake na kwa macho yake kaona mama yake Haruni akipotea mbele ya mboni za macho yake. Hizi kwa njia za kutatanisha.
Mambo ya kishirikina.
Siri yako.